Hela hii au dhahabu zile mkichukua zile Krugerrand zinamsumbua, umeelewa bwana? Kwa hiyo tunabaki sisi tunagawana, yeye mkimpa hela kidogo, yeye zinamtosha. Sasa imekwenda imekwenda, yule bwana akaja akashtuliwa, wewe wajua nakudhulumu wale wanakuzunguruka, wewe unaambulia kuvuta unga tu, uone wenzio wanatembelea magari wale, wana watoto wazuri hivi na hivi hivi na hivi, lakini sisi ndio wenyeji wake.
Anakuzunguka.
Sasa umeona yule bwana akachange mind sasa,
Ashtuka.
ashuka, umeona mimi bwana, watu mtawaua sasa. Utaona imekwenda imekwenda, siku hiyo katugeukia bwana ndani kama hivi ukushani, kampiga mtu mmoja anaitwa Liatonga ya paja bwa, lakini kikili kikili kakimbia. Liatonga abidi tumtibie tibie, akawa fresh. Tukasema sasa huyu mwache, tutampata vizuri tu, tutamuingiza katika 18 yetu, atutania huyu bwana nani bwana Chakoma sikio kapotea kozi, tukamtia mkononi, tumejua tu alipo wapi na mtu kamchoma, tukamkamata. Kuja kumkamata bwana huyu sasa, tumfanyaje huyu? Huyu mtu bwana lazima auawe, lakini huku kuuawa kwake auawe kwa uchungu.
Auawe. Ndio.
Huyu sasa kwa uchungu tutamuua vipi huyu?
Mateso zaidi.
Mateso yake huyu atakuwaje? Huyu bwana tumfungieni chumbani, amna mtu kumpa unga huyu. Msichana roso huyu, si tunavuta mbele yake, sema tunamfunga makamba huyu, hamna kuvuta unga na tunamwagia maji.
Kufa mwenyewe mdogo mdogo.
Kwanza tunakuja hamna kuvua chakula ila nini wala nini, tuko na chumbani tunavuta si unga, tunamwagia maji, tumemfunga, alafu tunampiga sana vigongo. Huyu bwana kakaa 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 kakaa, kaona hawa watu wataniua. Sasa sisi tunaondokaga, alafu ndo tunarudi. Sasa sisi tumejisahau katika fleti ya 5, tumejisahau kuna chumba, kuna kioo kama hichi, unaelewa vizuri, kuna kioo kama hichi, sisi tumejisahau.
Ndio. Kama hiyo.
Yule bwana ikabidi sikio ndo akafyatuka na kioo sasa mpaka chini, fika kule chini uko hoi Shabani, lakini sasa tumemfunga kamba, unaona kazi.
Taabani.
Sisi tunafika, yule bwana yuko chini kule. Bwana itakuwaje huyu? Sasa unajua watu bado hawajarudi makazini, si unajua bwana gorofa ile bado shwari shwari, ikabidi sisi tufike, wamkata zile kamba za miguu na za mikono.
Ndio.
Bwana huyu mwizi, umeona kule kwetu kule hapo dirisha kweli limevunjika, wale raia wakaamini ya kweli, kabidi yule bwana apelekwe polisi.
Ndio. Ya kweli.
Pelekwa polisi, yule bwana akaanza kuropoka, bwana hakuna watu ni hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Tukaona
Ishakuwa ngondo.
hii ishakuwa ngombe, inabidi sisi
Kimbia.
tukimbie nyumba sasa. Yaani kesi tena imetugeukia si.
Nyie.
Kuna siku sasa niko na mtu mmoja anaitwa Kajumulo, anakaa Magomeni kule. Leo Kajumulo tumemwingilia ndani mwana mama, unajua unga tena,
Unga, akili ya unga.
unajua akili ya unga, alafu sehemu mwenyewe ni ndogo tu ya kupenya.
Ndio.
Tumemwingilia yule mwana mama ndani mle, ushachukua kila kitu, mimi ndo nimepenya dirishani vitu anani
Anakupitishia. Wewe upo kwa nje.
yule mama. Sasa mimi niko kwa nje, Yule mama nilikuwa ndani, lakini mimi baadaye nikatoka nje kwa kuchukua vile vitu. Sasa vile vitu mimi na vitu naviweka sehemu nyingine. Yule mama akaona hii balaa sasa ishakuwa
Ishakuwa hatari. Hatari.
hatari, mimi sikubali. Inabidi mimi bwana niwane naye tu, kwa sababu peke yake huyo. Yule mama bwana sio kafanya fanyaje, kafyatua kamba kamrukia bwana Kajumulo. Mbengele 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 ndani mbengele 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 mbengele. Mimi sasa niko busy kuna na vitu
Na vitu napakua tu.
Kisha vitu nje ndio lazima kuondoka navyo za kupeleka sehemu nyingine. Kumbe huku ndani huku tayari vita.
Ishaanza.
Huku mbengele mbengele mbengele, inabidi bwana Kajumulo akaona tango ya kichwa. Akaanza kumchoma yule mama. Kita kamkita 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 mpaka kamuua mama wake. Unaelewa? Kipindi akashamuua anatoka, lakini tayari raia washajaza, washakuwa wengi.
Ishakuwa wengi
Kwa hiyo raia sasa wamemuona yule bwana nani. Nyuma sasa ikawa kwake sasa.
kwake.
Na kuna maaskari wanatujua sisi wa Tanzania, ikawa balaa sasa. Tunaanjiwa sasa. Anaanjiwa yeye, lakini na mimi vile vile niko naye vile vile kwa kumsapoti tu asije kumtaja bure, unajua tuko naye.
Ndio.
Mimi nikamwambia bwana, ndugu yangu Kajumulo, usikiliza, hii ishakuwa makubwa.
Mambo yashakuwa mengi.
Hapo utaenda jela utapotea. Hapa inabidi uende wapi? Tanzania.
Urudi tu.
Urudi. Bwana kabidi arudi zake wapi? Nyumbani. Haya, siku nyingine na vile vile mambo ya unga haya. Nimekutana na watoto, lakini katika watoto hao wa Tanzania hao vibradhameni tu vidogo dogo viwili vinavuta unga, kimoja akivuti.
Akivuti unga.
Mwanamke anatembea na star, afu star huyo ndo alikuwa kaiti picha yake ya kwanza, afu ndo picha yake sharidi sasa. Ushanielewa?
Sichangamka sana.
Ndio picha michangamka yani. Inabidi pale sisi tumpole simu mwanamke wake.
Ndio.
Unajua kumpola simu mke wa nani, mumewe akubali.
Kwa nini?
Kwa nini vita sasa? Vita vikubwa. Mbengele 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 mbengele, vita vikubwa hivyo. Yule jamaa sasa hajakubali, Yesu ananyanyua vyuma akanatukimbiza. Baada ya kutukimbiza sisi tukakataa. Kama hapo katika ukitoka hapo nje hapo kuna uchochoro hivyo, kukata hivi kona katika mfereji huko, tukakata hivi. Kumbe tulivyokata sio sisi tumesimama, yeye ndio Miji Hamadi akapigwa kisu kimoja hicho cha hatari sana. Yule jamaa chali, kumbe ndo
Kafa.
kakimbia. Sasa kukimbia, kamera sasa
Mwaona.
zimetuona,
Ndio.
lazima kufuatilizia, wakaona hawa mbona tutawapata hawa. Pale pale sisi tuambiwa tusikule bwana, huyu mtu kafa. Mimi pale pale nikaanza safari ya Mozambiki na wale wawili safari ya Bongo wakuta yule mmoja akajipindua akasema mimi siendi popote, katulia pale pale anafungua biashara yake. Sasa serikali ikabidi imfuate. Ya kumfuate kaambia, wewe sio wewe huyu, si mimi sio nini, basi twende kuangalia kama sio sisi tunakuacha.
Ndio.
Kwa kule ndio yeye.
Maskani.
Basi bwana yule mtu kakaa jela, kila anapopata mahakamani watu wanaandamana.
Kila anapokaa anapokwenda mahakamani watu wanaandamana. Yule bwana mpaka kula jela kaweza, anakunywa maji tu, anakunywa chai tupu, na stresi, anakaa na wazuru tu. Ikabidi kaja kufungwa siku miaka 120. Unaona kazi niko za Mozambiki yote nasikia tu. Ona haya. Mozambiki sasa ninapokuja huko nikakutana na mtu mwingine na kuitwa nani? James Mela. Huyu James Mela wabongo wengi kwanza hawamtaki kwa ajili ya mambo yake.
Ndio ameshindwa.
Yaani huyo hachagui mtu yoyote, anamharibia. Unaona, kwa hiyo Watanzania hawampendi hatari ya Mungu. Mimi sasa nishakaaga miaka naye nyuma. Unaona?
Ndio.
Kabidi bwana kanipokea, bwana kila kaniambia bwana, nijali bwana, mimi hapa Bongo mimi sielewani
Na watu
nao. Haya bwana James Mela, kwa tunaishi sasa pale, lakini yeye sasa dili yake anaiba magari.
magari.
Naenda tunachukua magari zile ice, unajua vile vyaisi vilitoka vile, tunapanda ice, mimi nakuwa niko nyuma, yeye anakuwa yuko mbele, tunabunduki lakini wote ndani.
Ndio. Wote na mitutu.
Yeye kufika mbele anamsimamisha dereva, watu wanashtuka, na mimi vile nishainuka, simamisha wote laza chini. Yule bwana mimi nakuja mlangoni, yule bwana anaendesha gari, gari tunaiendelesha mpaka tunapofika kama hapa, shukeni wote, tunashuka. Kisha shuka, sisi tunawasha ile gari tunaondoka nayo.
Nabadilisha.
Tunapopajua sisi sasa. Sisi kukuja tunaenda na Swaziland.
Ndio.
Tukifika na Swaziland tule gari huku kumpakani tu. Tunamuita Mswazi, Mswazi wanatoa vijisenti pale kidogo anaipitisha. Akiipitisha sisi ile gari tunapewa hela zetu begani dola 4,000. Nauli zetu. Unaelewa?
Ndio.
Maisha yetu ndio tunakwenda hivyo sasa na yule bwana. Ikaenda ikaenda bwana yule James Mela si hawapendeki. Wakamtilia sumu. Shali sometime wanao hatuko pamoja.
Ndio.
Tunakuwa tumeachana mbalimbali, na anakuwa katika mambo yake, mimi mambo yangu. Huko mbele huko watu wakamtilia sumu ndani ya pombe. Maana James Mela mimi nikaona maisha yenyewe mbona sasa nazidi kuwa matatizo tu. Na kule South tena mimi naogopa kwenda.
Kwenda.
Ikabidi mimi nikatoka nikakimbilia Swaziland. Swaziland nikamkuta mtu mmoja anaitwa Ali Mula, mtoto wa gerezani. Huyo bwana Ali Mula wizi wake anapenda sana ngunju.
Ngunchu ndo
Ngunju, unajua ngunju? Bisibisi ile inachongwa mbele, ukitia katika gari ukifanya hivyo bu bu, mlango ukiufungua unafungua mapema, unafunguka.
mapema tu.
Ndio yeye kopo ndio ana utaalamu huo. Ndio tukawa tunaishi hivyo sasa Swaziland. Yule bwana ikaenda ikaenda pale Swaziland, tumekaa kama miaka miwili hivi. Yule bwana ikaenda akakofushana na mkewe. Mkewe si nani alikuwa anatembea na mswati mwenzie, mkewe hakika za naye watoto watatu, anatembea na mswati mwenzie. Yule bwana akapaniki na kusema alijenga nyumba pale. Yeye anakaa, yule bwana akamwaga mafuta akachoma moto. Unaelewa?
Ndio.
Ya kuchoma moto.